Factor, X Factor, ukiulizwa sema X Factor player. Mambo vipi ukiulizwa sema X Factor player. Of course, X Factor player ndio mchezaji ambaye sasa anazungumzwa. X Factor maana yake ni mchezaji ambaye ana uwezo zaidi ya kufanya vitu vitatu au vinne uwanjani. X Factor ni yule mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo. Kuna watu hawajui maana ya X Factor. Niwaambie tu maana ya X Factor player ni yule mchezaji ambaye timu yako imeelemewa, timu yako imekamatwa, timu yako tayari shughuli imeisha, halafu anatokea huko kusikojulikana anafunga bao. Huyo ndo X Factor. X Factor kwenye ligi yetu tunao wachache sana, na misimu miwili mitatu nyuma alikuwepo mtu anaitwa Chama, alikuwa kwenye ubora huo X Factor, lakini Chama amepungua ubora kwa sasa. Hauwezi ukamwamini kwamba atakuamulia mechi. X Factor alikuwepo kipindi cha nyuma, Chama na Luis Miquissone pale Simba. Huyo ni X Factor, watu ambao walikuwa muda wowote anytime walikuwa na uwezo wa kufunga na anytime walikuwa wanaweza wakaibeba mechi. Lakini kwa upande wa Yanga wamebahatika kuwa na X Factor, walikuwa na Stephane Aziz Ki. Huyo ni X Factor, mchezaji ambaye ana uwezo wa kutoa assist za magoli, lakini pia anaweza akafunga kwenye mazingira magumu. Lakini pia ni mchezaji ambaye pale timu ambako imefeli, pale timu ambako imefikia mwisho, yeye ndo anaweza kaamua mechi. Na Stephane Aziz Ki aliwabeba Yanga sana kwenye mechi nyingi. Lakini X Factor mwingine ni Pacome Zouzoua ambaye amefanya makubwa, tumeona amekuwa akiamua sana mechi na amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambaye kwa upande wa Yanga wao wanajivunia, na mpaka sasa hivi wao wenyewe ukiwauliza watakwambia bado hawana mchezaji ambaye atamfikia Stephane Aziz Ki, bado hawana mchezaji ambaye atamfikia Pacome Zouzoua. Labda pengine tuwaone huko mbele kina Zokwane, kina Albert Kangwanda na wengine. Kwa hiyo bado mambo ni mazito pale Simba, bado X Factor pia ni mtihani, kwa sababu wana mtu kama Keletso Makgalwa, huwezi ukaamini 100% kwamba ataweza kukuamulia mechi pale ambako timu yako imekamatwa kwenye mechi ngumu kama za dabi, kama za ligi ya mabingwa, mechi tough, mechi ambayo inahitaji sana matokeo, sio rahisi. Lakini sasa X Factor aliyobaki sasa hivi kwenye ligi yetu, mimi naweza nikasema ni mmoja ni mmoja tu. Nasikitika kuambia X Factor aliyosalia kwenye ligi yetu ni mmoja tu. Nasikitika mara tatu kwa sababu mpaka sasa hivi ndio mchezaji ambaye ameandikwa, ameimbwa, ameongelewa hadi kwenye vijiwe vya kahawa. Mchezaji aliyoongelewa hadi kwenye vijiwe vya kahawa, lakini pia kwenye pombe hata zile za kienyeji. X Factor ni mmoja tu. Na huyo X Factor amezua mgumzo kwa sababu vilabu vikubwa vyote viwili vinamtaka. Vimeanza kumtaka muda mrefu sana, wameshindwa, wamegonga mwamba. Lakini kwa sasa nguvu kubwa imeanza kutumika. Zimesalia siku 5 tu dirisha la usajili lifungwe. Dirisha kubwa ni tarehe 15 saa 5 dakika 59 za usiku. Katika hizi siku 5 zilizosalia kuna kimbembe. Hivi ninavyozungumza na wewe, Mohamed Dewji ni mwekezaji wa Simba, bilionea Mo, alisema pesa iko benki. Bodi wakitulia, jamaa anatia mzigo. Utulivu ukipatikana tu jamaa anatia mzigo. Kule Yanga tayari washafanya mazungumzo na mchezaji Faisal Salum, kambi ya mchezaji, sio yeye mchezaji. Wamefanya mazungumzo na kambi ya mchezaji Faisal Salum, Feitoto. Tayari timu zote hizo zimeshafanya mazungumzo na upande wa Faisal Salum. Simba wamezungumza naye pamoja na viongozi, tayari wameshafika kwa viongozi. Sasa hivi kilichosalia ni namna ya kuvunja mkataba wa mchezaji. Sasa kuna vita. Ukisikia kuna dabi, hii ni dabi. Hii ni dabi kubwa sana na ni dabi ngumu sana. Kuna dabi ambayo unaweza kusema dakika ya sabini sabini hivi uwanja unaweza ukainama. Dakika ya 70 mtu anaweza kafungwa, lakini kuna dabi ambayo ni ngumu kwa sababu mchezaji anawasikilizia. Faisal alipelekwa hadi Afrika Kusini kwenda tu kufanyiwa vipimo, check up na nini ili akirudi awe sawa. Amepelekwa hadi Rwanda kule kwenye pre-season na vitu kama hivyo, lakini sasa nyuma huku jina lake. Mashabiki wa Yanga hadi wameshikana mashati jana, wanasema wamedanganywa na viongozi wao. Waliambiwa X Factor atatangazwa, waliambiwa namba 6 atatangazwa kama surprise, hawajamuona. Wanawashika mashati viongozi wao kwamba wanataka kufahamu namba 6 yuko wapi, namba 6 yuko wapi. Ni Faisal anaumiza watu kichwa. Simba ndio usiseme. Faisal, Faisal, Faisal.
Lakini habari ambazo mimi ninazo mzee wa Friji Bovu, Simba wako katika hatua nzuri sana ya kumpata Feisal Salum, Simba Sports Club. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Feisal mwenyewe nafsi yake inaitaka Simba. Feisal nafsi yake inaitaka Simba. Matakwa ya Azam ndio anapelekea mpaka sasa hivi issue inachelewa, lakini Feisal kama ni akili yake angeshaenda kucheza Simba muda mrefu sana, lakini mkataba sasa unambana na alisaini mkataba mrefu hadi 2027, of course aliongezewa mwaka mwingine, lakini amepewa uambasada wa makampuni ya Bakhresa pale, unaona analipwa mshahara mkubwa pia. Azam ambadilishia maisha, kwa hiyo hawezi kuondoka pale Azam kiuniuni, hawezi tu kujiamulia mambo eti sasa mimi bana acha tu nikacheze Simba, acha tu nikacheze Yanga. Lazima wasikilize mabosi zake wanasema nini. Lazima mabosi wake wakubaliane na klabu ambazo zinamtaka Feisal, kisha Feisal aondoke akiwa salama. You never know, huwezi jua ya leo na ya kesho. Unaweza leo ukasema na mimi kwani shida sio shida zangu, acha niwakache tu Azam kiuniuni. Itafika muda utafika huko utaanza kulishwa ugali na sukari, alafu unatafuta sehemu pa kurudia, watu hawatakuelewa. Kwa Feisal anachofanya sasa hivi ana active professionalism. Lakini Simba na Yanga zote zimefika mezani. Simba anatumia nguvu ambayo wanayo kwa mzee Salim Said Bakhresa, kwa sababu yule pia ni mwana Simba wa zamani anajulikana, lakini mchezaji mwenyewe yuko tayari. Sasa mimi niache kuzunguka sana katika vitu ambavyo siwezi ni kuzunguka. Simba leo kupitia mzabuni wao wa jezi, Simba leo kupitia mzabuni wao wa jezi Joseph Rwegasira almaarufu Jayrutty, leo ametangaza rasmi kwamba Simba Sports Club mashabiki wake waanze sasa challenge ya kununua jezi original za klabu yao. Waanze sasa rasmi ya kununua jezi za X Factor Player rasmi leo kupitia mitandao yao ya kijamii. Ukienda pale utaona Instagram, kote kule wametoa maelekezo namna ya kwenda kununua jezi kwa njia ya mtandao. Na jezi ya X Factor Player ni shilingi 50,000. Sio 45,000 tena, ni 50,000, imeongezeka shilingi 5,000 pale. Na sasa hivi unaambiwa ukinunua jezi halali kwa njia ya kimitandao ambayo tayari Jayrutty kwenye peji zake ameelekeza, utakuwa umechangia kumnunua X Factor Player. Yaani umechangia kumpata Feisal Salum Feitoto. Wao hawajasema pale kwamba X Factor Player ni nani. Mimi niwaambie, Simba na Yanga hakuna mchezaji ambao wanamuhusudu na wanamtamani leo kama Feisal. Huwezi ukasema eti Jayrutty watu wamenunua jezi, wamenunua jezi, wamenunua jezi alafu unamleta mchezaji tofauti na Feisal. Huyo sio X Factor. Kinachowashawishi, narudia tena kama mzee wa Friji Bovu, kinachowashawishi mashabiki wa Simba na wanachama sasa hivi kununua jezi kwa wingi, nimeona watu wananunua sana. Na Jayrutty kama alichelewa hivi katika kipindi Jayrutty atapiga pesa ni msimu huu. Piga sana pesa, piga sana pesa. Kwa sababu watu sasa, mimi najua mashabiki wa Simba kwenye challenge hasa za kununua vitu vyao wakiwa wanamtaka mtu wao, Simba ni namba moja. Yaani waweke Simba na Yanga pale, Simba anampiga Yanga mbali sana. Mfano ilitangazwa ile challenge ya kwenda ya kushindana kwenda kujenga viwanja. Wao nakumbuka uwanja wa mpira. Baadaye ile challenge Yanga wakaikimbia. Simba alikimbiza sana. Sasa mpaka sasa hivi ninapokuambia asilimia ni nyingi, watu wamenunua sana jezi mitandaoni. Watu wanasema ananunua hadi jezi mbili mbili hadi jezi tatu. Yaani mtu ananunua ile home kit, away kit na ile third kit. 150,000 mtu anatoa. Lengo wampate X Factor player. So Jayrutty leo ametangaza rasmi kupitia Crown FM na nimeona mitandaoni pale. Na mimi kwenye page yangu pia nimeweka, nimeona namna ambavyo watu wanachagiza, nimeona namna ambavyo watu wananunua jezi. Sasa hizi jezi zinanunuliwa kwa nguvu kufikia Jayrutty amesema. Jayrutty anajiamini sana. Na mimi taarifa nilizonazo ni kwamba Jayrutty ameamua hataki kusubiria pesa iliyoko benki ya Bwana Mo, anataka yeye mwenyewe alivalie njuga ile swala. Ameshawapatia iriza na sio muongo yule mwaya pia. Sio muongo yule mwamba. Ni mtu aliyonyooka sana. So point yangu ni nini? Mashabiki wa Simba wameanza kununua kwa kasi sana jezi. Wananunua jezi original kwa njia ya mtandao 50,000 50,000 pale ili kumpata X Factor player. Na rekodi zitaendelea kuwekwa pale. Wamesema, Jayrutty amesema atakuwa anaweka rekodi, wamenunua watu wangapi, vipi na mambo yanaendaje. Zimewekwa siku mbili tu. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 10. Kesho 11. Simba wamepanga kumtambulisha X Factor wao tarehe 12. Simba wao wamepanga hivyo.
Kwa hiyo watu wakiendelea kununua jezi kwa kasi ndivyo ambavyo mnamtia hasira Jayrutty, na sio kwamba anasubiria hizo pesa zenu. Mwamba anataka kuona, je, kweli mna nia na huyo X Factor player? Hela yeye anayo, anaweza akafanya chochote kitu, lakini anataka kuona, je, mnafanya? Kwa watu wanavyonunua kufikia tarehe 12 siku ya dabi ya Kariakoo pale Zanzibar, Simba anataka wamtambulishe X Factor player. Na kinachotokea ni nini? Yanga wao walipanga tarehe 13 kama wakifanikiwa kumpata, kwa sababu sasa hivi story imebaki kwa uongozi wa Yanga kwa maana GSM pamoja na upande wa viongozi wa Azam FC, lakini Simba wao hili dili wamelivamia na wako tayari, na mchezaji mwenyewe ana raha, ana hamu ya kucheza Simba. Sasa mashabiki wa Simba wanachopaswa kufanya ni nini? Kwenda kununua jezi kwa kasi, na sio wanataka kununua jezi kwa kasi kwa sababu ya X Factor tu, jina pale X Factor, eti X Factor tu, X Factor player. Wananunua jezi kwa fujo kwa sababu wanajua X Factor player ambao wao wanamtaka ni Faisal Sufi, MVP wa Zanzibar. Tuzo imetoka tayari, amevalishwa crown, ni MVP wa Zanzibar pale. Lakini Faisal Salum huyo ndo MVP wa muda wote wa ligi yetu, hata kama tuzo apewi. Sisi tunachojua Faisal ni MVP, mumpe tuzo msimpe, ila Faisal ndo MVP wa ligi yetu. Faisal ni MVP wa ligi yetu, mumpe tuzo msimpe. Sasa huyo ndo mchezaji ambaye saa hizi Simba wanamtamani, Yanga wanamtamani. Jayrutty ameona aende mbali awekee jezi ya X Factor player. So mpaka sasa hivi ninavyozungumza, Simba wako na asilimia kubwa sana ya kumpata huyu mwamba. Mimi Friji Bovu nitakuwa Zanzibar hiyo tarehe 12, sasa kupitwa na hiyo historia. Na Jayrutty ameingia mtego mbaya sana, kwa sababu mimi na uhakika, I'm very much sure kwamba viongozi wameingia kwenye mtego, yani sana sana upande wa Jayrutty, kwa sababu ameshasema watu wanunue jezi. Mashabiki wa Simba, usiwape jambo lako hasa linalohusu klabu yao, usiwape jambo lao kabisa. Katika vitu ambavyo hutakiwi kujichanganya kwenye maisha ya mpira, mashabiki wa Simba usije ukawapa jambo lolote ambalo linahusiana na challenge, hasa inayohusu pesa. Hata kama Jayrutty angesema eti aweke 100,000 au 150,000 kwa jezi moja ili kumpata X Factor player ambaye ni Faisal Salum, wanatoa. Muulize namna ambavyo alikuwa anashindana nani zaidi kwenye ile Simba na Yanga. Simba alikuwa juu sana. So naona kabisa Jayrutty ameingia kwenye mtego ambao anapaswa yeye mwenyewe sasa aumize kichwa.